Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalina wa habibina Muhammad. Rabbi salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baada ya hapo na baada ya kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niseme hakika leo nimefarijika sana. Ni mara yangu ya pili kuja katika msikiti huu katika kipindi si kirefu sana, lakini wallahi kwa dhati ya nafsi yangu kila nikija huwa sitoki mtupu, kwa sababu napata ilmu ambayo inanisaidia kupanua ufahamu wangu katika masuala ya kidini, lakini na masuala ya Uislamu na Muislamu. Hutuba ya leo ndiyo hutuba zinazotakiwa zisemwe sana katika majalis yetu kadiri Waislamu tunavyokutana. Majalis maana yake katika kila aina ya kikao, iwe ni ndani ya msikiti, iwe ni wakati wa maulid, iwe ni wakati hata katika misiba, kwa sababu ni mikusanyiko ambapo Waislamu wanakuja. Tukishazungumzia habari za umaiti, tunazungumzia habari za Waislamu na Uislamu. Hivyo shekhe, nikushukuru sana kwa uwezo mkubwa wa kudadavua mambo na ujasiri wa kuyazungumza. Hongera sana. Ni kweli kwamba sisi Waislamu tunajiona kwamba ni wanyonge, na hata mimi niliyosimama hapa inafika mahala huwa nayasema hayo kwamba kweli sisi ni wanyonge, na naomba mimi niwe mwazi, niko katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, mimi ni Muislamu na nampenda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Simpendi kwa kauli tu, hata kwa matendo. Tuna tatizo la kuto kujiamini kama Waislamu, na ndio maana wazi kabisa kuna kelele nyingi zimepigwa. Ukienda katika maeneo makubwa ya kimamlaka, sisi, nikisema sisi nafikiri mnanielewa, tuko wachache mno. Tuna stahamala kubwa, tuna subira kubwa, kwa sababu tumeambiwa katika Qur'ani tukufu, inna Allaha ma'a sabirin, sisi tuko pamoja na Mwenyezi Mungu na tuna subira kubwa sana. Lakini subira isitufanye tuonekane ni wanyonge. Unyonge wetu unatokea katika maeneo mengi tu. Moja, katika ilmu, historia. Si kama mna muda na mimi nina kijimuda kidogo cha kuzungumza pamoja shekhe, na
Muda nafasi yako.
historia inazungumza kwamba wanahistoria wanatuambia nini? Wafamasia wa kwanza Madaktari na watengeneza madawa wa kwanza katika dunia hii kina Abul Sina ndio mababa walioleta ilmu ya utibabu katika dunia. Huyo alikuwa ni Muislamu. Wapo Waislamu majina siyakumbuki, ndio waliotengeneza aljebra, maswala mazima ya mahesabu katika dunia hii. Huwezi ukatengeneza kompyuta bila ya kutembelea katika ilmu alioleta huyo bwana. Wengine walitokea upande wa Uturuki, wengine walitokea upande wa Arabuni. Library ya kwanza kubwa duniani ilikuwa Baghdad. Tuna vitu vingi ambavyo vina shahidisha uwezo mkubwa wa Uislamu na Waislamu, lakini ndani ya nafsi zetu tumeingia, sijui kumeingia kitu gani. Mwenyezi Mungu ametuambia tena, sisi Waislamu tuna bahati. Qur'ani Sharif, nafikiri Suratul Ahzab, kitu kama hivi, sijui kuna aya inasema balil insana ala nafsihi basira. Mwenyezi Mungu anatukumbusha ndani ya nafsi yetu sisi. Of course hiyo ni wakati wa kwenda kuhesabiwa, kila mtu anajijua nilikuwa nimefanya nini, lakini aya ile it is applicable, iko mpaka sasa hivi, kwamba hapa tulipokaa kila mtu katika nafsi yake anajijua yeye mwenyewe udhaifu wake, uwezo wake na kadhalika na kadhalika. Tuwekeni udhaifu pembeni, Waislamu tujitokeze, tufanye mambo yetu yale yaliyotutumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa nikija watu wanachangishana kutengeneza msikiti. Kutoa ni moyo, kutoa ni nafsi. Nafsi yenye subira inajua kabisa ninachokitoa hapa nitakikuta mbele ya Allah. Na Mwenyezi Mungu uwezo wake mkubwa, wala saa nyingine hakusubirishi huko, anakupa hapa hapa. Lakini yote inahitaji nafsi. Nafsi yako inatambua hili kwa kiasi gani? Shekhe ametuzungumza vizuri uwezo wa Waislamu. Tulikuwa tukisaidia watu, leo Waislamu ndio tunakaa tunasubiri kupewa, lalamika. Tuna nguvu kubwa, nguvu ya kiuchumi tunayo. Katika matajiri Tanzania, wewe hapo ulipo ukiambiwa tajiri namba moja sasa hivi tu, achilia mambo ya mtandao, si mnawajua wa dini gani wale? Jamani, uongo kweli? Kama mimi nasema uongo niambieni bwana, wewe Tarimba unasema uongo. Ni kweli. Hatujui wanatoa kiasi gani, lakini inakuonyesha Mwenyezi Mungu hajakosea. Shekhe, hujakosea. Mambo tuliyofanya huko nyuma, Waislamu tuna nguvu. Hata kama una shilingi 1000, 2000, ukiitoa kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Mimi naambia, sijui kama ni msikiti huu niliwahi kuzungumzia tabia ya kutoa na jinsi inavyokuponesha wewe mwenyewe. Sijui kama ni msikiti huu au msikiti gani. Mimi shekhe nilipata matatizo ya moyo. Sijui kama sikuzungumza hapa. Nikachukuliwa mzobe mzobe kupelekwa India mwaka 2008 kitu kama hivi. Matatizo ya moyo yanakufanya unapoteza viungo, si ndio jamani? Si tushaona watu wanapata wanaita stroke. Mimi niangalie, sina cha stroke wala sasa, hata ukiniambia twende kimbie, twende gym na kwenda, niko fiti. Yule daktari alinitibu Bohora, Muislamu, kaniuliza, wewe huo unafanya jambo gani katika njia ya Mungu? Mimi nimekaa kimya kwa sababu sijui ana maana gani kuniuliza vile. Unatoa sadaka? Nikamwambia ndio, kwa kiwezo changu na huwa natoa. Akasema endelea, ndio kilichokuponesha.
Takbir.
Takbir. Wallahi nakwambieni, anaambia ndicho kimekuponesha. Watu wanaopata mstuko wa moyo, kama hupoteza viungo, Unaweza ukafa. Watu wangapi tumeambia kwamba wanaondoka duniani mapema kwa ajili ya mshtuko wa moyo? Kidogo wengi tu. Watu wangapi wanapata stroke, wanapoteza maeneo yao? Lakini Mwenyezi Mungu anasema, Mungu kakupenda, endelea na tabia hiyo. Hivyo kutoa, ndugu zangu, hata kama ni ndogo kiasi gani, hatukuambiwa kiwango, si ndio Sheikh? Katika dini tumeambiwa kiwango. Kutoa ni hata kama una 1,000 mfukoni mwako, itoe kwa njia ya Mungu. Zungumza na nafsi yako. Nafsi zetu Sheikh zimekuwa ngumu sana, yaani imekuwa kama tofari hivi, inahitaji maneno mazuri kama haya ya kulainisha nafsi zetu ili tutoe kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwamba tunapotoa kuna watu wanazila. Usijipeleke huko hata siku moja. Hawa wanaogopa, wanamuogopa Mungu na wanaogopa kesho. Hizi hela hapa tumekaa zimehesabiwa mbele ya umati wa watu. Imamu hajazichukua akaenda zake peke yake kuhesabu, kahesabu mbele za watu, watu wote wanajua. Haya, hata kama angehesabu peke yake, wewe uliotoa dhima huna. Wewe umetoa kwa njia ya Allah na kwa mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nawaombeni ndugu zangu, nawaombeni kabisa, nafsi zetu zijae upendo kwa mtume wetu Muhammad, zijae upendo kwa utukufu wa Mola Allah, Mola wetu aliyotuumba, zijae utukufu na mapenzi. Na kama tuna kweli tunampenda mtume, basi tufanye yale ambayo mtume ametuamrisha. Yako mengi, mimi nimegusa la upande wa kujinasibu wewe ni Muislamu, usiogope, tamba. Inna dini inda Allah. Si tumeambiwa jamani, kwani kuna dini nyingine? Sasa wewe ukipata bahati umeingia kwenye dini hiyo, kwa nini usitambe? Sio kila mtu Young Africans humu, ni watu tuliopata bahati ambao tunaoipenda Yanga, tuko wachache, lakini tukitembea mpaka shekhe ananijua, ananiambia nitambe. Siwasemei upande mwingine, siujui, sijui hiyo noti zimewekwa tu hivyo, lakini nawaambieni kwenye Uislamu, yani jifaharishe, ndio lugha nzuri, jifaharishe kwamba wewe ni Muislamu na umuombe Mungu ufe ukiwa. Hayo ni maagizo. Hivyo jamani, tuchangieni kwenye njia ya Mungu, tuondoe unyonge wetu. Shekhe, mimi sio imamu tu mahala pengine, lakini ningekwambia tutembee katika misikiti mingine tuiseme habari hii. Sijui kama shekhe ana sehemu nyingine ambapo tunaweza tukakupeleka, na mimi nimo, utaniambia.
Yaani popote pale utakaposema.
Mimi sijui sasa misikiti mingine, unajua misikiti ina siasa hii. Huyu akienda kusema watu wengine wataogopa. Lakini uliyosema ni ya kweli, mimi wala siogopi. Siogopi kabisa, ni kweli. Historia si ndio unavyosema? Nani anaweza kuikataa historia? You cannot deny your history. You can deny labda hiyo the present. Hivyo sasa hivi unaweza ukawa unalala chumba cha uani, lakini ukapiga sopu sopu ukitoka unasema mimi nakaa kwenye gorofa. Hiyo danganya watu, lakini history history huwezi. Hivyo Mwenyezi Mungu atujalie tupate mashehe kama hawa. Tuombee mashehe wetu wa msikiti huu. Hakika kila ukija unakuta kuna maendeleo. Na tuendelee kuipenda dini yetu, tuendelee kutoa kwa njia ya Allah. Tusichoke jamani. Sawa jamani. Wabillahi tawfiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Asanteni sana.
Shukran. Subiri tuombe dua tunatajika. Sawa. Hapo hapo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru Mheshimiwa Mbunge kwa nasaha zako, na Sheikh Suleiman huyu anatokea Morogoro. Wakati wote mtu akimhitaji apitie kwangu mimi. Niko naye zaidi ya miaka 10, na yeye huyu na wenzake kama watatu ndio waliipaisha TV Imaan na Radio Imaan. Yeye Sheikh Siraji ambaye ameshafariki, Mungu amrehemu, Ustadhi Jafu na Sheikh Suleiman Kilambi na Bilali Majubu, nadhani maarufu wote.
Lakini wote ni vijana wa Sheikh Suleimani Kilambi. Anaogopa. Yeye ndo kaka au wengine my brother. Allah mjaze heri. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Tumepata hapa 1,433,000. 1,433,000. Mungu awalipe heri wote waliotoa.
Amin.
Lakini kabla ya kutia dua, naomba shilingi 20,000 za nataka kumsafisha imamu wangu mbali ya posho, naomba 20,000.
Nitatoka tutampa.
Takbir. Mbunge wangu atanisaidia kumsafirisha katibu wangu kupata kurudi Morogoro. Lakini huyu bwana namuomba kesho, leo alale hapa hapa, kesho pana itikafu pale Magomeni ya Tampo Kichangani itikafu. Hii utoe mada hii wapi wasomi, lakini naomba leo shehe ulale Dar es Salaam. Kama mbunge ana sehemu ya wageni basi utalala kwa mbunge. Takbir. Takbir.
Sasa mzigo nani mbunge sasa hivi.
Ehe.
Kesho na darasa Morogoro asubuhi mpaka mchana.
Wapi? Aha. Ehe. Aha.
Kwa hiyo lazimika nirudi, alafu nirudi tena Dar es Salaam, inawezekana?
Ndio. Tutawasiliana inshallah. Takbir. Tusome Alam Nashrah tena nyingine moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na.